Naitwa Jacqueline Maina, nimetoka Dandora. Group inaitwa Dandora Advocacy Forum. Hii ni group ilianza mwezi wa 5 2020. Ilianza ikiwa na youth 5, tukaweza kumentor wengine. Hawa ni reformed youths wenye wana run hii group. Tulianza tukiwa watu 5, tukamentor tukafika watu 15. Tuna working na Crime Si Poa. Tulianza kuwork na Crime Si Poa mwezi wa 5 2020. Tulikuwa tunafanya sensitization ya COVID-19. Tuliweza kudistribute masabuni, tukadistribute matanks, tukasensitizisha wasee vile watajiprotect. Tukakaa tukaona badala ya tukae hivi bado kaa tuna sensitizisha community, pia sisi tufikirie ni nini tunaweza fanya. Tukashikana tukaregister group. Kuregister group tukaweza kuenda kwa ofisi ya sub county, wakatusaidia na hii space mnaona hapa. Tuna do farming, tunalea animals like pigs, we have rabbits and we have chicks. Hiyo ni shughuli tumekuwa tukido na tunafanyanga environmental conservations, tuna beautify mtaa na tires kama hizi sahii unaona nimekalia, tunapanda maua ndani na tuna make mtaa inakuwa clean. Hii group imebeba, iko na single mothers na reformed youths wenye walitoka kwa drugs and substance na wakaacha crime. So ni watu wamesha reform wenyewe na wana try ku reform mtaa na kuweza kuona mtaa yao imerudi poa. Challenges zenye tunapitia gani sa ile watu wa mtaa wa accept uliacha crime, wanaona bado we ni crime, ni criminal, unaona. So once tunafanya beautifications na clean up kwa mtaa, tunaweza kuwaonyeshaje si tushabadilika na si ni watu wengine kwa mtaa na tuna bring change kwa society. Ku bring change tumekuwa tukifanya mentorship kwa the upcoming youths wenye wako kwa adolescence, tunawaonyesha tunaweza kuemphasize wasichana wasikimbilie marriage, teenage pregnancy pia hailetangi bidii. So tunatryingi bado kubongesha ma youth kuonyesha crime haipay, na ma upcoming youths tunaonyesha kwanza wa focus na education. Tukikam kwa agribusiness, unakaa unaona kama ni food, kumekuwa na hizi food za GMO. So tunaweza kuemphasize society wa transform kutoka kwa hizo food za GMO uweze kujipandia hata kwako, hata si tunauziaga hapa, inaleta income kwa community. Na tunawafundisha pia nao wanaweza kupanda kwa hizi magunia, wanapanda mboga hapo, unapata at least unakula food yenye ni food poa imetoka kwa shamba, si food yenye imetoka kwa lab, unaona. Na hiyo ina reduce a lot of their magonjwa na nini na nini. Many years to come, tunataka kuona tume bring food sovereignty exchange kwa society yenyewe na kwa groups pia, tukaweza hata kupata shamba ingine kubwa zaidi ya hii. Tunaweza ku bring a lot of change kwa mtaa juu tunaweza shikana na groups zingine, tunafanya farming alafu tunafanya seed exchange. Hiyo inaweza kuwa poa sana na inaweza badilisha hata mtaa na kureduce hizi maugonjwa mob. So in future goals tunaangalia vile tuta reduce hizi maugonjwa kama pressures nini, diabetes, si unajua zinaletwa na food challenges. So tuna try kuona vile tuta balance hii nini, at least unakula kitu imetoka fresh from the farm. So in future goals tunaangalia vile tutabadilisha mtaa na tuweze kukua na food sovereignty. Yeah. Agribusiness iko na impact kubwa sana ya ku prevent crime. Jule kijana once ako na kuku kama hii yake, ako busy pale, anaangalia mifugo zake, ako na garden anataka alime, ako na vitu za kuangalia zinamkeep busy, unaona. At the end of the day atakuwa na ile mindset ya kurudi kwa crime, atakuwa na ile mindset ya ndaangalia vitu zangu, hizi vitu zangu zitakuja zinileke juu kile ya kuku kesho utauza, ziko na ready market. Ukiangalia kama ni shamba iko na ready market. Zile vitu tunadu sahi ni vitu zina happen day and night. Kwa hivyo hizi ni vitu zinatumiwa na society na ni vitu utapeleka kwa market na ziko na ready market. So unaona hiyo ina bring a lot of impact na change kwa kijana kuacha crime. Juu atakuwa busy na anaona another income. My final words to the youths outside there ni kuambia crime haipay na crime will never pay you. Itakulead to death. So badala ya kuenda kwa crime, think about something to do. Something that itakuchange your life na itachange ya mtaa yako life. Kama ukiangalia hapa, vijana walijitolea kufanya hii shughuli, si idle minded, Lakini wanaona future. Pia wewe kaa chini, angalia future yako ya kesho, usiangalie crime. Crime haitapay, crime itakulose, itakuletea shida hata kwa familia, utaacha familia na shida ukienda. So focus, angalia life yako ya kesho. I normally say educate, educate, liberate. As you can see here, this is the place that our youth do dump the garbage that they collect. If we collect the garbage, tunafanyanga collection ya kupanga plastic kando, chuma kando, tunaendaga kupima, zinaleta income kwa youth. Lakini tukapata partner tusaidie, tunaweza fanya recycling sisi wenyewe, tukapata hizo mashini, tunaweza kuwa tunajifanyia recycling na itakuwa much assistable hata kwa youths wetu kwa mtaa, na tutaweza hata kuemploy wengi na tuta reduce crime kwa mtaa. This is one thing that helps the youth to reduce the crime.